Ndugu mtazamaji, mimi ni Frateli Peter Mlimakifu wa Jimbo Katoliki Mahenge ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili wa masomo ya teolojia. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021, ikiwa ni juma la tano la mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 4b hadi aya ya 9 na sura ya 15 hadi aya ya 17. Na somo la pili ni Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 23. Pia leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika Bikira. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kimwingiacho chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, dhamira kuu katika siku ya leo ni matendo kama kiini na kielezo cha mafanikio na kuanguka kwa maisha yetu. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, ni hamu ya kila mmoja wetu kutaka kusikia kwamba Yesu Kristo anataka kuongea nini na mimi, au anataka nijue nini hasa zaidi katika jamii hii ya Mungu. Jamii ambayo inaumwa kwa mambo mengi na mahangaiko ya kila siku. Kama alivyowauliza wanafunzi wake swali, nasi pia anatuuliza swali hili hili. Je, hata ninyi hamuelewi? Embu tujiulize na kutafakari kidogo mioyoni mwetu. Je, nini Yesu anatuambia kuhusu matatizo yetu? Tena ni nini tatizo lako kubwa, na tatizo lako linatoka wapi na chimbuko lake ni lipi? Je, ni chakula au msongo wa mawazo au kukata tamaa au jamaa au ndugu au mifumo ya maisha? Haya maswali yanajibiwa bayana na Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza linatupa picha nzuri juu ya bustani ya Eden, bustani ambayo ina kila kitu na Mwenyezi Mungu alimuumba na kumpa uwezo mwanadamu ili avitawale. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15 hadi ya 17, binadamu anakabidhiwa bustani ili ailime na kuitunza na kumpa mamlaka ya kula kila kitu isipokuwa ule mti ulioamriwa na Bwana. Ndugu yangu, tunaona namna gani mwanadamu alivyoumbwa na uhuru na mipaka. Yesu anaulizwa swali juu ya wanafunzi wake kula bila kunawa. Ni mapokeo ya mababu, ni kama mila na desturi tulizokuwa nazo baadhi ya jamii zetu. Kwa mfano, unapokula ni lazima umwage chakula, lakini tunaona Yesu akizirekebisha mila na desturi kwa mafundisho na kuvitakasa vitu vyote kuwa vyema mbele ya Mungu na ni halali kwa vyenyewe. Fundisho hili la Yesu lilithibitishwa zaidi katika ndoto ya Mtume Petro kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 15 kwamba asiviite najisi vitu ambavyo Mungu amevitakasa.
Yesu alichokisema hapa ni kitu ambacho anajaribu kuwaelezea kwamba maisha yetu yamejaa unafiki mkubwa, hasa pale anapomwelezea Nabii Isaya aliposema, Mungu asema, watu hawa huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Kuniabudu kwao hakufai, kwa maana hawafuati amri za Mungu, bali mafundisho ya wanadamu tu. Ndipo alipoita tena ule umati wa watu akawaambia, nisikilizeni nyote mkaelewe. Ndugu mtazamaji, hata wanafunzi wake Yesu hawakuelewa maana ya maneno haya, ndiyo maana akawaambia, hata nyinyi hamuelewi. Nasi anatuambia kuwa vyote vinavyotoka ndani ya mtu na ndani ya moyo wa mtu, kwa yale yote tunayoyasema na kuyatenda, ndiyo yanatupa unajisi na hivyo kuwa chanzo cha matatizo yetu sote. Kwa mfano dhahiri kabisa, je, ni Wakristo wangapi leo hii wana visingizio juu ya maisha yao? Au je, kama Mkristo upo tayari kufuata amri za Mungu na za kanisa lake? Si tosha kwa kujitakasa? Kama ni zaidi, kuna mambo ambayo kwayo tukiyafuata na kuyachuchumilia, hakika yatatuweka kuwa najisi mbele ya Mungu. Mfano hivi, hatujui kama sisi tuna majivuno au uchoyo au uchafu au ulevi au hasira au uvivu au urafi. Na zaidi ya hayo, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kutambua kuwa mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, uchoyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu, hayo yote yanatoka ndani ya moyo wa mtu, kwayo humtia mtu unajisi mbele za Mungu. Sasa yatupasa kufanya toba, kusali daima na kuwa tayari kuwa na moyo safi, kwani maandiko yanatuambia moyo uliovunjika na kupondeka, ee Bwana, hutaudharau. Kwa kuzingatia kuwa mawazo ndiyo yanayokuwa moyoni na mwisho humfanya katika matendo, pekee yetu hatuwezi. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie daima, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Skolastika Bikira, awe mfano wetu na mwalimu wetu wa kuishi ahadi zetu za ubatizo, kwa kutambua heri wenye moyo safi.